Na iachia management kama professional kwamba Dar es Salaam Young Africans wanafahamu kwamba wanatamani kumtangaza mchezaji wa kiwango gani ni nani, kwa sababu awamu hii kidogo vitu vingi sana vimekuwa vinakwenda kwenye uficho, na hii imetengeneza mazingira makubwa ya kuona kwamba ile brandi kwanza kuwalinda wachezaji, lakini pia kulinda taasisi imara, kuto kuzifanya taasisi kuvujisha taarifa. Na hii ni nzuri sana kwa sababu inatengeneza integrity kwenye uongozi, inatengeneza transparent wazi, lakini pia inatengeneza kuaminika zaidi kwa maana ya kubuild reputation, na inatengeneza mazingira makubwa ya direct communication kwamba taasisi inakuwa inawasiliana. Majina yako mengi tulimzungumza hapa Alphonse Mabula, lakini pia tumetoka ama tunakwenda kumzungumzia Dovan, miongoni mwa kijana ambaye amezaliwa pale Congo DRC, ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakawa wanahitajika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, miaka yake 28. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo wanalitazama Dar es Salaam Young Africa ni kwenda kuziba lile gaps ambalo lilionekana lina shida, limekosekana mtu wa kuliziba baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho. Je, namba 6 huyo ni nani na kwa nini ni namba 6? Namba 6 huyo ni nani na kwa nini ni namba 6? Of course nataka niwaambie Watanzania ule ukweli kwamba Dar es Salaam Young Africans wanahitaji namba 6 mkabaji, kwa sababu kumbuka Damaro hayupo, na bahati nzuri namba 6 wanayemtaka, wanataka defensive midfield, wanataka namba 6 mkabaji. Dar es Salaam Young Africans hawataki namba 6 ambaye ni advanced playmaker. Hao wachezaji wanao wa kuweza kuchukua mpira eneo la katikati na kupeleka mpira mbele, kwa sababu hao wachezaji wanao. Lakini kiungo mkabaji, defensive midfield, kazi yake ya kwanza atakuwa ni kuhold on defense, kuwalinda mabeki wawili wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca Ahmad. Even if Dickson Job atakapoingia kwenye kikosi, kazi yake ni kuhold, na tunajua mechi kubwa zinahitaji kuwa na viungo ambao muda mwingine wanaweza wakaenda kutumika kama namba 5. Tunajua ziko nyakati ambazo ukiwa na kiungo mkabaji analazimika kwenda kusimama eneo la central defense, kama pale mnakuwa mmezidiwa, mnacheza na timu ambayo ina quality kubwa, timu kama Ahly ina wachezaji bora sana kama akina Imam Ashour. Ahly wamekataa zaidi ya bilioni 7 kumuuza Imam Ashour kwa sababu ya quality na kiwango chake alichonacho. Sasa unapokutana vijana wanyumbulifu kama hawa ambao labda wanapiga penetration pass bora zaidi, unatakiwa kuwa na namba 6 ambaye ana uwezo wa kudefense, kuhold mpira na kutengeneza mazingira bora zaidi ya kujilinda. Na ndio maana kwa sasa hivi modern football inataka kuwa na wachezaji wawili ambao wanatakiwa kuwa ni viungo wakabaji kwenye mechi ambayo tunasema this is the tough game, kwamba hii ni mechi ambayo ni ngumu zaidi, unakuwa na holding midfield wawili ambao watafanya kazi yao bora zaidi ya kukaba. Na hawa midfield wawili wanakuwa wanafanya kazi katika mazingira yapi? Ukiuchora ule uwanja kwenye eneo la seko ya uwanja, wachezaji wawili wanakuwa wanacheza kwenye ule mduara wa pili kurudi kwa madefender kama timu inakuwa inashambuliwa, lakini pale ambapo inaonekana timu ina advance kushambulia, anatoka yule mmoja anakwenda kusaidia mashambulizi, halafu yule mmoja anarudi anakwenda kusimama katikati ya mabeki wanne, anatengeneza idadi ya wachezaji kitaalamu wanakuwa watano, wawili wanne ni madefenders, halafu kunakuwa na kiungo mmoja ambaye yeye kazi yake ndiyo atakayeanza kukaba kabla ya kufikiwa kwa namba 5 na namba 4. Na hii kwa mfano alikuwa analifanya sana mchezaji mmoja baada ya kusajiliwa kwenye kikosi cha Simba anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Kwenye eneo lake la kuhold midfield ulikuwa unaona ziko nyakati alikuwa na uwezo wa kurudi mpaka eneo la backline, anakuja kupiga mipira kichwa, ili hali yeye si eneo lake. Na hii kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anawalinda wachezaji wa eneo la backline ili kuwa bora zaidi. Alifanya kazi bora sana na Kagoma kutengeneza mazingira bora sana kwenye timu. Kwa hiyo mchezaji huyu anahitajika kwa sababu Yanga inataka mchezaji ambaye atatengeneza ile football composure. Tunaposema game management, mchezaji wa kwanza anayetakiwa kuisoma mechi na kuilinda ni mchezaji wa eneo la katikati, kwa maana namba 6 mzuri. Kwa hiyo anakuja mtu ambaye ataituliza timu, na kuna muda mwingine atakuwa ana allow movement of the play, yani anauruhusu mpira kwamba sasa hivi tuende hivi, na sio tu kwa maana kuruhusu, anaruhusu kwa kutumia pinpoint pass. Unacheza pasi inayotoka upande mmoja kwenda nyingine Pasi sahihi, sio pasi ambazo unafika ambazo tunazungumza zile pasi ambazo zinakuwa ni incomplete, pasi ambazo haziwezi kufika. Na mchezaji huyu kama atakuwa huyu, hata kama ni Alphonse, bado wote wana karakta hiyo. Lakini ukiacha kuwa ni mchezaji anayehusika kwenye hilo, Yanga wanahitaji mchezaji ambaye anaweza akazunguka eneo kubwa sana la eneo la katikati, yani anao uwezo wa kuzunguka na kuhakikisha kwamba anapopewa majukumu ya kucheza na mabeki ama mshambuliaji hatari, wanakuwa ni watu wa kwanza kuweza kuchukua mpira. Kwa hiyo kwa sababu ni usajili, acha tusubiri tuone Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi baada ya kutumia tochi ya Jangwani hatimaye wamempata mbadala wa Khalid Aucho, watakuja kututangazia ni nani Jumatatu.
Tutajua mengi usiku wa leo tutajua
tumeshajua kwamba huyo kwa Jumatatu, kwa maana kipindi yani tutakuja kumzungumza hapa ndani.